Nasi kwa utukufu wa jina lako katika damu ya Yesu Kristo. Amen. Amen.
Amen.
Na baadaye nitatambulisha kitu ambacho nitafundisha kwa wiki nzima, lakini pia sikimbizi kumaliza somo nitakalotambulisha, ila nataka kutimiza makusudi ya Bwana. Kwa hiyo tutakwenda polepole kwa namna ambavyo Mungu atatusaidia kwenda, lakini nataka tupate nafasi kidogo. Jumatatu ni lango. Jumatatu ni lango la wiki. Kwa hiyo wiki itakwendaje inategemeana na tulivyoitumia Jumatatu. Kwa hiyo kama Jumatatu ni lango, ni muhimu tukaisemesha kwanza Jumatatu ili lango liweze kufunguka na kuachilia vile ambavyo Mungu anakusudia viachiliwe na kupita kwenye hilo lango la Jumatatu. Ukisoma Zaburi ya 24 ule mstari wa 3 anasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Kwa hiyo nataka tuisemeshe siku ya Jumatatu, siku kama siku, na tunaisemesha kama lango, ili siku zinazofuata na masaa yanayofuata kwa wiki nzima liweze kupitisha hilo lango kila ambacho Mungu amekusudia katikati ya maisha yetu. Na usisahau kwamba wiki hii kwenye hili lango magonjwa yasipite kwenye hilo lango, lakini usisahau ajali zisipite kwenye hilo lango, lakini usisahau ya kwamba Mungu aachilie baraka kupitia hilo lango. Kwa hiyo nataka tulisemeshe lango la Jumatatu la wiki hii nzima, na baadaye tutakwenda mbele. Amen.
Hakuna Mungu kama wewe.
Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Hallelujah.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema katika damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Naomba nitambulishe kitu ambacho nitasema yani kwa wiki nzima. Kinasema dhambi zapoteza mafanikio yetu. Dhambi zapoteza mafanikio yetu. Viko vitu vingi ambavyo vinaweza kuwa vinapoteza mafanikio ambayo Mungu amekusudia kwa maisha yetu. Lakini kwa wiki hii Mungu atusaidie kuangalia hengo mojawapo ikiwa ni dhambi. Viko vitu vingi na viko kibiblia, lakini hatuwezi kuvitazama vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wiki hii tutaangalia kidogo engo ya dhambi, kwamba dhambi zapoteza mafanikio yetu. Na Mungu amenipa kujenga kichwa hiki kwenye Methali 28 mstari ule wa 13. Methali 28 mstari ule wa 13. Na mimi nataka kuweka msingi tu kidogo ili tupate muda wa kuomba. Na mimi nimesema na sitaacha kusema, nataka hili likae kichwani kwako kwamba sikimbizi kumaliza somo na kimbiza kutimiza makusudi ya Bwana. Kwa hiyo tutakuwa na muda mwingi wa kuomba kuliko kufundisha. Tutakuwa naweza kukusemesha kidogo alafu tukaingia kwenye maombi. Methali 28, kitabu cha Methali sura ya 28 mstari ule wa 13. Methali 28 mstari ule wa 13. Anasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kama Biblia yako iko kama ya kwangu, utaona lile neno hatafanikiwa limewekewa H. Hatafanikiwa. Hatafanikiwa ni mkazo. Imewekewa H kabisa. Hatafanikiwa.
Lakini kwa nini hafanikiwi? Maana yake ni kwamba mafanikio yako, lakini kitu gani kinazuia? Mojawapo, viko vingi, lakini mojawapo ni dhambi. Kwa nini? Tunapoendelea huko, Mungu akiendelea kutusaidia, tutaendelea kuona namna ambavyo dhambi zinapofusha macho, na kama zinapofusha macho, maanake hata fikra za kwetu haziwezi kukaa sawa sawa, kwa sababu na zenyewe zimefunikwa katika dhambi. Na hapa tuna watu wawili. Mtu wa kwanza hapa ni yule ambaye anatubu, lakini hatubu kwa wazi. Yaani anaingia kwenye toba ni sawa, lakini hatubu kwa wazi. Ndio maana anasema afichaye dhambi zake. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba anaenda mbele za Bwana, lakini neno lake linalokuja kwa haraka ni kumwambia Mungu, Mungu unisamee dhambi zile ambazo nimezisahau na zingine sizijui. Yaani ni mwepesi kwenye sentensi hiyo kwamba Mungu unisamee zile nilizosahau, lakini na zile ambazo sizijui. Sasa huyu anaficha kwa sababu ni muhusika katika dhambi, lakini hataki kupata muda wa kueleza bayana dhambi yake. Ila anasema tu, Mungu unisamee na zile zingine ambazo nimesahau na zile zingine ambazo sizijui, unisamee. Lakini mtendaji ni nani? Ni yeye mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema afichaye. Sasa anafichaje? Ni hiyo ya kutokuwa wazi mbele za Bwana. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Lakini tuna mtu wa pili, nimesema naweka tu utangulizi. Tuna mtu wa pili ambaye yeye anapoingia kwenye toba ni mwepesi kumwambia Mungu, jana nimezini, unisamehe. Yaani wazi, sio kificho. Wasomaji wa Biblia mtakubaliana na mimi. Yesu Kristo anapokutana na kipofu anamuuliza, unataka nini? Haina maana kwamba alikuwa amuoni kwamba huyu jamaa anahitaji kuona. Alikuwa anamuona, lakini anataka aone yeye undani mwake, ukiri wake ni nini? Ukiri wake ni nini? Na hakuzunguka kama yule wa maji aliyesema mimi sina mtu wa kuvuruga haya maji, wakija malaika wanafanya. Anazunguka zunguka wakati ameambiwa unataka nini? Go straight. Kwamba mimi nataka hiki. Sasa kwenye toba kuna watu ambao wanazunguka badala ya kunyooka, badala ya kuwa wazi mbele za Mungu. Sasa nimesema hii ni engo mojawapo inayosababisha mafanikio yetu yawe ya kusuasua. Inawezekana kabisa ukamtazama mtu ambaye hajaokoka, hamjui Mungu, lakini amefanikiwa. Hapo ukajiuliza, mbona huyu amefanikiwa, lakini mimi kwa nini sifanikiwi? Lazima tufahamu kwamba yako mafanikio yanayotoka sehemu mbili kuu. Yako mafanikio yanayotoka kwa Mungu ambayo katika hayo ukiyapata, hata kama ni kidogo, ni bora kidogo kitamu kuliko kikubwa kichungu. Kwa hiyo haya tukiyapata yaliyoko kwa Mungu ni ya kudumu, ni ya uhakika kuliko ambayo tunayapata nje na Mungu. Kwa hiyo kuna mtu anafanikiwa kabisa, ni mpagani kabisa, ni mtu ambaye hamjui Mungu kabisa, lakini hoja amefanikiwa kwenye engo ipi? Na ndio maana hatuwezi kuiga mafanikio ya mtu kwa sababu hatujui ameyatoa wapi. Amen. Kwa hiyo lazima tunapokaa tunatafuta mafanikio ya kimungu. Tukitafuta mafanikio ya kimungu, taratibu zake lazima twende kwa toba mbele za Bwana. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Moja ya msisitizo ulioko kwenye hili somo, moja ya msisitizo ni kwamba ni mtu kujitambua na kukubali. Mtu kujitambua binafsi kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ukishajitambua alafu ukakubali kwamba mimi ni mwenye dhambi, nguvu ya toba inakuja. Lakini kama ujitambui na kukubali kwamba mimi ni mwenye dhambi, uwe na hakika nguvu ya toba ni ndogo. Ukimsoma Daudi kwenye ile Zaburi ya 51 ule mstari wa 3, anasema mimi nimejua. Mungu asifiwe. Anasema mimi nimejua. Nimejua nini? Makosa yangu. Mimi nimejua, mimi nimejua makosa yangu. Kwa jambo muhimu na msisitizo hapa ni wewe kukubali na kujitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Na kwa namna hiyo tulipita kwenye somo la unyenyekevu na baadaye tukaja tukapita kwenye somo la ndoto. Lakini ukijitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, roho ya unyenyekevu inakuja. Lakini usipojitambua mimi ni mwenye dhambi, kutikisa mabega kunakuja. Na moja ya jambo ambalo linatugharimu watumishi duniani, moja ya jambo linalotugharimu watumishi duniani ni kunyanyua mabega. Mungu anaweza kukaa ndani yetu vizuri tu, lakini anaweza kuondoka ndani yetu hasa tunaponyanyua mabega. Na ni nini?
Ni pale ambapo tumefika mahala tukaona ya kwamba sisi hatuna dhambi, na kwa namna hiyo ndani kwetu kunanyanyuka kiburi ambacho katika hicho Mungu anatuacha. Kwa hiyo tunabaki na mazoea, lakini Mungu alishaondoka. Ni muhimu sana kumwomba Mungu akupe roho ya kujitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Na kwa namna hiyo pia ukijitambua utanyosha kidole. Yaani utaanza kuhesabu kwamba yule, utaanza kuhesabu. Kwa nini? Kwa sababu umeanza na mwenyewe kwamba mimi ni mwenye dhambi. Kwa namna hiyo siwezi kumhukumu mwingine wakati na mimi nahitaji kusamehewa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Tumesema dhambi zapoteza mafanikio yetu. Lakini kwa nini tunasema zinapoteza? Ni kwa sababu sisi tulioko ndani ya Mungu, mafanikio yetu, channel ya mafanikio yetu ni ndani ya Mungu. Kwa hiyo kama ni ndani ya Mungu, utaratibu wa kupata hayo mafanikio tunayoyataka ni lazima tuende kwa utaratibu ambao Mungu ameuweka. Na ni utaratibu gani? Ni toba. Lakini sio toba ile ya kuficha. Sio toba ile ya kuficha. Nimepata bahati ya kukutana na vikundi vingi vya waombaji nchi hii. Mtu akifika mahala pa kusema wazi dhambi yake, cha kwanza anaangalia jirani yake, ananisikia. Kwa hiyo akiona ananisikia, hawezi kusema. Na saa nyingine kama atakuwa na ujasiri wa kimungu huko ndani, hatasema kwa sauti. Kitabidi tu aseme polepole, kwa sababu anawaza, anasema, hivi mimi kweli asikie mimi natubu kwamba jana nilitoka na mke wa mtu. Hivi maombi yataendelea au atabaki kunitazama mimi? Kwa hiyo hii ngoja niitubu polepole. Haijalishi umetoa sauti, haijalishi hujatoa sauti. Mungu anachokitaka ni kuwa wazi mbele zake, hasa kwenye toba. Acha kuzunguka, acha kuzunguka zunguka, kuwa wazi moja kwa moja kwamba Mungu, umeona umekaa katikati ya watu huwezi kuwa wazi. Tafuta kona, jibane mahali, lakini kuwa wazi mbele za Bwana kwamba mimi jana nilizini, kwa hiyo naomba ufanyeje? Unisamee. Sio unajua mazingira alinitega. Hatutaenda kwa namna hiyo, na kwa namna hiyo tunachelewa kwenye mafanikio yetu. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Nataka tuende mbele za Bwana. Nataka tuende mbele za Bwana. Na nataka tuende kwa toba. Nataka tuende kwa toba. Na unajua mahali ambapo kweli, na ni muhimu sana kufahamu kwamba msamaha wa Mungu ni mlango unaopitisha baraka za maisha yetu. Ukisoma Zaburi ya 103 ule mstari wa 3, anasema akusamee maovu yako yote. Amen. Akusamee maovu yako yote. Alafu akishamaliza akusamee maovu yako yote, ndipo sentensi inakuja akuponye. Kwa hiyo msamaha ni mlango unaopitisha uponyaji, unaopitisha baraka za Mungu katikati ya maisha yetu. Sasa msamaha unakujaje? Msamaha unakuja unapoomba. Unapoomba kusamehewa, ndio msamaha unakuja. Kwa hiyo kama msamaha ni mlango wa maisha ya kwetu yaliyo mazuri ambayo Mungu ameyakusudia, ni muhimu sana kila dakika unayoipata kwenda mbele za Bwana, kwenda kwa toba. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Lakini kama unataka kufanikiwa, lakini kama unataka kubaki hapo hapo, okay, unaweza kwenda kwa utaratibu wa kwako. Lakini kwa utaratibu wa Mungu unataka kufanikiwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima uende kwa toba. Na sio toba ya kusukumwa. Yaani sio toba ya kusukumwa. Mara nyingi mimi nawaambia Wakristo, hakuna muda wa kukutengenezea mazingira wewe uje kwa Mungu. Ni wewe kujitengenezea mazingira kuja kwa Mungu, kwa sababu faida zinazotokana na wewe kuja kwa Mungu ni za kwako binafsi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Faida za wewe kuja kwa Mungu ni za kwako binafsi, sio za mtu mwingine. Kwa hiyo kumbe, tengeneza mazingira ya kwako mwenyewe ya kuja mbele za Bwana. Mungu asifiwe. Nataka tuende mbele za Bwana, lakini tuende kwa toba. Amen. Tuende kwa toba. Hebu fanya toba kwa ajili ya masomo hata tunayosoma. Mwambie Mungu nisamehe. Inawezekana kuna mengine nimeshachukia. Mungu nisamehe. Inawezekana kuna mengine nimeshatamkia maneno magumu na kwa namna hiyo yananitesa. Kwa sababu somo ukilitamkia neno gumu linageuka kuwa adui kwako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Amen. Amen.